Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu wa YouTube channel? Leo hii kuna taarifa mpya ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Algeria, ambapo tunafahamu klabu ya Yanga imeweza kusafiri kwenda kwa ajili ya marudiano ya fainali ya mchezo wa pili, ambapo tunafahamu mchezo wa kwanza klabu ya Yanga iliweza kukubali kupokea kichapo cha bao 2-1 katika dimba la Mkapa. Sasa leo hii saa 4 usiku inatarajiwa kupigwa mechi ya pili ya marudiano ya fainali, ambapo anahitajika kupatikana mshindi na Yanga wakiwa wanahitaji kupata bao 2-0 ili waweze kufuzu na kuweza kuchukua kombe hili la shirikisho. Sasa leo hii kuna taarifa mpya ambayo imeweza kutolewa na baadhi ya waandishi wa habari ambao waliweza kuongozana na klabu ya Yanga kuhusiana na kile ambacho kinatajwa kwamba dalili ya mvua inaonekana kuwa katika hali kubwa sana kuweza kunyesha siku hii ya leo katika mechi hii. Na tunafahamu mechi ambazo Yanga amekuwa akicheza, amekuwa mvua inaponyesha basi mechi hizo amekuwa akipoteza, ukianzia mechi ambazo amekuwa akicheza na Simba, lakini pia mechi ambayo alicheza na US Alger katika raundi ya kwanza ya fainali. Sasa leo hii Ally Kamwe ameweza kuwatoa off mashabiki ambao wamekuwa wakidai kwamba huenda klabu ya Yanga ikaweza kupoteza katika mchezo huu kutokana na mvua kunyesha tena kwa mara nyingine, na akadai kwamba wachezaji wako fiti na hivyo basi kocha Nabi ataweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni imara, ambacho kitaweza kuwahimili US Alger katika mchezo wa leo ambao unatarajiwa kuchezwa saa 4 usiku kwa majira ya Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukisema msemaji Ally Kamwe kwa kudai kwamba wachezaji wako fiti na kunaonekana kuna dalili ya mvua, lakini endapo itanyesha basi wachezaji hao watapambana kufa na kupona kuweza kulitetea kombe hili la shirikisho liweze kurudi nchini Tanzania, ikiwa ni timu ya kwanza kwa Tanzania kuweza kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.